Haya basi, sasa asubuhi ya leo nilikuwa live na kuna jamaa mmoja akawa ananiambia kwamba anaona majini kwenye nyumba yangu, lakini akanisihi nisali, niswali sana usiku, kila siku niwe nasali. Lakini mimi nikamwambia mimi siamini hivi vitu. Umeona, mimi siamini mambo ya majini jini nini, kwa sababu ukifikiria sana hivi vitu, kila nyumba utakayoenda kufanya kazi kwa Mwarabu utakuwa unaogopa. Hata tu ukiguswa na nguo utasema ni jini, utakuwa na wasiwasi, huwezi kufanya kazi. Sasa hiyo ilikuwa asubuhi. Na madamu wangu anaamini hivi vitu. Sitaki kusema kwamba hii nyumba yangu ina majini. Siamini hivyo vitu kwa sababu sijawahi kuviona. Na sitarajii kuviona na sitaki kuviona kwa sababu kwa stori zinavyosimuliwa ni kwamba vitu vinaogopesha. Sitaki kuviona na sitaki kabisa kuviamini, vishindwe. Haya, baada ya live yangu mchana, jioni ya leo, madam kaniita, niambia Happy, wakati wa kufanya usafi, unajua ile chumvi ya bahari? Nikamwambia ndio. Nikawa najua labda ananiambia nichanganye ninywe kwa sababu ya kikohozi, ya kifua changu, kwa sababu kuna mtu aliniambiaga nitumie hivyo. Namsikiliza kwa makini. Najua labda dawa yangu. Kumbe mtu ananiambia nichukue chumvi hii hapa ya mawe hii ya baharini, halafu nitie kwenye ndoo. Hii hapa niweke humu, sawa, halafu nideki nyumba nzima. Anasema yeye anahisi kwamba kuna shetani. Sasa sijui yeye anawaza hivi vitu, na si mara ya kwanza anaongea kwamba kuhusu haya mambo. Umeona? Na mimi namwekea. Mimi siamini kitu. Kitu ambacho hukiamini hakiwezi kukuzuru kina Kadama. Naongea kwa niaba ya kina Shagala pia.
Nimeongea hivyo kwa niaba ya kina Shagala wote. Kuna Shagala mwenzangu mmoja aliingia kwenye nyumba madamu wake siku ile tu anaingia akamuuliza hivi, una wasiwasi? Yule akaiweka ile kichwani, kwa nini ameniuliza hivyo? Jioni akamfuata chumbani akamwambia, kwa Waislamu nyewe mnajua kwamba usisali swala fulani hivi ambayo ukiiswali inakemea majini. Umeona, mashetani huwa hawaipendi hiyo swala. Kwa hiyo akamwambia usiswali hiyo swala kutokana na maelezo ya hiyo msichana. Nikamwambia kwa nini anasema hivyo, kwa sababu sikujua. Akaniambia ukiswali hiyo swala unawaumiza majini. Umeona eh? Kwa hiyo nikasema Anyway, nikamwambia lakini usiweke kichwani. Ukiweka kichwani hutafanya kazi. Wewe swali inavyotakiwa wala usiogope. Sio kwa sababu amekwambia usiswali na wewe usiswali. Hapana, wewe swali. Wewe swali, sidhani kama hivyo vitu vitashindana na Mungu. Umeona eh? Basi tukaendelea kufanya kazi. Tena kuna mwingine alikuwa ametoka kwenye hiyo nyumba akasema, mnaona wale ndege mnaowalishia pale? Wale ndege wale ni watu wale, sio ndege wa ukweli wale. Sasa cha kushangaza nikawa najiuliza, mbona anaambiwa tu mwenzangu? Mimi mbona sijaambiwa kitu chochote? Shida iko wapi? Au kwa vile mimi Mkristu? Si kwa nia mbaya, labda kuna watu ambao huwa wanaviona hivyo vitu, lakini kwa nini kwa Waislamu huwa wanaona sana hivyo vitu wenzetu? Mungu amewajalia wenzetu ni rahisi kuviona au kuhisi labda sehemu kuna kitu fulani. Si kwa nia mbaya jamani, eh? Ila wapo pia ambao wanapitia changamoto kama hizi. Kuna mmoja nilimshuhudia alirudishwa kwa ajenti, yeye alianza kuanguka alivyofika kwenye nyumba. Hata pale alipokuwa kwa agent alikuwa akianguka kabisa hivi. Yaani anajianguka hadi chooni anaanguka. Kwa muda anakaa. Kuna siku alinisimulia, nilishawahi kumuuliza, alianguka chooni akawa anakunywa yale maji machafu kule. Madamu wake ndo akaenda kumkokota, kumtoa. Lakini walikuwa hawako tayari kumtoa na mtu yuko kwenye hiyo hali. Mpaka moto aliungua huyo msichana. Aliungua mpaka moto. Nikawa najiuliza, Mungu, sasa imagine unakaanga labda kitu umeanguka kwenye mafuta, itakuwaje? Ni kifafa, ni degedege, ni kweli majini, sijui. Lakini kwa story aliyokuwa anasimulia yeye, Ni kwamba hiyo nyumba haikuwa sawa, naye ni Muislamu. Sasa sijui kiukweli, Mungu awasaidie. Tuzidi kusali, kuswali sana. Sasa mtu ukiunganisha hayo matukio yote, hufanyi kazi, utakimbia, utaogopa. Ndio maana nawaambia baadhi ya kina Shagala, achaneni na hizi fikra. Kama hakuna kitu ambacho kinakutokea, usiviamini. Omba Mungu, swali, sali. Basi usiviweke kichwani. Haya, ndio hiyo story ya chumvi imenikumbusha huyo mfanyakazi mwenzangu. Haya, asante kwa kuangalia, tuonane baadaye. Usisahau kusubscribe. Bye.